Nchini China, maarufu kama Jet Li. Uzalendo wake ulimshangaza Rais wa Marekani Richard Nixon, akashangaa sana. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Vijana wengi sana wana ndoto za kuishi Marekani, yaani wanapigania nafasi ya kuishi nchini Marekani kwa udi na uvumba. Lakini sio kuishi tu nchini Marekani. Vipi ukipata bahati ya kukutana na rais wa Marekani alafu ukafanya jambo likamfurahisha na akakwambia kuanzia leo nataka uhamie Marekani? Je, utajisikiaje kuhamia Marekani wakati hiyo ndio imekuwa ndoto yako ya siku nyingi? Bila shaka utasema
hakika Mungu amenikunia nazi,
au utaongeza usemi wa Kiswahili unaosema
bahati ya mtende kuota jangwani.
Basi ikiwa hilo litakuwa hivyo, basi nikwambie tu kuwa haikuwa hivyo kwa mtoto mzalendo na mwenye mapenzi mema na nchi yake ya China, yani Jet Li. Twende kwanza tumjue Jet Li ni nani. Jet Li jina lake halisi anaitwa Li Lian Jie. Alizaliwa tarehe 26 Aprili mwaka 1963, lakini jina lake maarufu analojulikana nalo ni Jet Li. DJ ya Afro Amigos Kimoda wa Kenya hupenda kumuita Jet Li mtoto wa mama.
Ulolo yaye.
Nikimwigilizia hupenda kusema Jet Li mtoto wa mama. Kama imekaa vyema mtanambia waungwana.
Maskini Jet Li wangu. Aish. Na wewe pata moja, asante. Maridadi. Ukabawe. Jet Li namna gani? Jet.
Jet Li ni mwigizaji wa filamu, ni producer wa filamu, ni msanii wa michezo ya kupigana au wanaita Kung Fu, na ana uraia wa Singapore ambapo kwa sasa anaishi nchini humo. Jet Li alistaafu rasmi kutoka kwenye mchezo wenye mtindo unaojulikana kama Wushu akiwa na umri wa miaka 17, na hapo ndipo alipoamua kufanya filamu yake ya kwanza iliyompa maarufu duniani, lakini ilimpatia heshima kubwa sana ndani ya nchi yake ya China. Na filamu hiyo inajulikana kwa jina la Shaolin Temple. Filamu hiyo ilifanya yeye kama yeye kupewa heshima kubwa sana ndani ya nchi yake ya China. Hakika kuna watu wanafanya mambo makubwa wakiwa katika umri mdogo sana, miaka 17 tu. Njoo sasa Bongo, jitu lina miaka 35 bado linalala nyumbani kwa baba na mama. Wakati huo huo linagongea mpaka vocha ya jero kwa mazaa. Hebu tuamkeni ndugu zangu. Jet Li alipokuwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 11 tu, alisafiri pamoja na timu ya taifa ya Wushu kwenda Marekani kwa ajili ya kuonyesha michezo ya Kichina, hasa ya kupigana, yani Kung Fu. Wakiwa nchini Marekani, yeye pamoja na timu yake ya Wushu walipata wasaa wa kuonyesha hiyo michezo mbele ya rais wa Marekani. Wakati huo alikuwa anaitwa Richard Nixon, sio Richard Shio. Ndipo hapo huyo rais wa Marekani alipoona uwezo wa mtoto Jet Li mwenye uwezo wa ajabu katika kuperform, akamtaka mtoto Jet Li kuwa mlinzi wake akishakuwa mtu mzima, yani person bodyguard. Jaribu kufikiria, mtoto wa miaka 11 tu, rais wa dunia anamtaka kuwa mlinzi wake. Je, wewe mtoto wako wa miaka 11 anafanya nini sasa hivi? Je, anaweza kuonyesha hata uwezo mbele wajumbe na wajumbe wakamuelewa? Bongo bwana, mtoto wa miaka 11 ni bingwa kukojoa kitandani. Haya, tuyaache yasitupotezee muda. Wushu ni mkusanyiko wa michezo ya Kichina ambao umeongezewa viwango kutokana na michezo mingine mingi ya Kichina na ulianzishwa rasmi mwaka 1949 ili kukusanya michezo tofauti tofauti ya Kichina na kuileta pamoja. Lakini ni michezo ambayo inahusisha zaidi watoto.
Jet Li alikuwa na umri wa miaka 11 alipoonana na Rais Nixon wa Marekani wakati huo. Kuchaguliwa kwenda kuzunguka dunia nzima kwa ajili ya maonyesho ya Wushu, hilo lingekuwa ni jambo la heshima sana sana kwa mtu yeyote, ukiachilia mbali huyu mtoto mdogo wa miaka 11 pekee, kwa sababu waliofanya mazoezi kwenye huu mchezo ndani ya China walikuwa watoto wasiopungua milioni 20. Hivyo ilikuwa ni nafasi ya kipekee sana mwaka 1974 kwa Jet Li kuchaguliwa kuwa kwenye hicho kikosi kazi kilichomtembelea rais wa Marekani wakati huo, Bwana Richard Nixon. Mtoto Jet Li aliucheza mchezo huo kwa umahiri mkubwa sana ndani ya White House wakati huo, Rais Nixon akiwa anaangalia kwa umakini sana, huku akiwa amekaa karibu na msanii mwenza wa kike wa Jet Li. Na baada ya kumaliza ungo yake kwa umahiri mkubwa sana, mtoto Jet Li kwa madaha akaenda kusimama karibu na Secretary of the State, wakati huo alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Na baadaye Kissinger akamtambulisha mtoto Jet Li kwa rais, ambaye rais huyo alivutiwa sana na ujuzi wa mtoto Jet Li. Baada ya hapo, Rais Nixon alimsogelea Jet Li akamwambia, "Kijana mdogo, ujuzi wa kung fu yako ni wenye kushangaza sana. Je, unaonaje utakapokuwa mtu mzima uje kunilinda, yaani uwe mlinzi wangu?" Mtoto Jet Li akamjibu rais wa Marekani,
"Hapana, nimesema hapana, sitaki kumlinda mtu mmoja mimi. Nikiwa mkubwa nataka kuwalinda watu wangu wa China ambao idadi yao ni bilioni 1, sio kuwa mlinzi wa mtu mmoja tu. Sitaki mimi."
Baada ya majibu hayo ya mtaalam Jet Li, chumba kizima kikashikwa na butwaa, kama sio kubaki mdomo wazi kwa mshangao wa majibu ya kizalendo ya mtoto mdogo wa umri wa miaka 11. Ameapa kuwalinda watu wake wa nyumbani kwake. Baada ya ukimya kutawala kwa muda, Bwana Henry Kissinger akaongea kwa nguvu akasema,
"Mungu wangu, kijana mdogo hivi yani tayari anaongea kama mwanadiplomasia."
Wazungu walimshangaa sana kwa umri aliyokuwa nao kuwa mzalendo kiasi hicho, kwa kukataa shavu la Wamarekani ambalo lipo nje nje. Na baada ya hapo, akiwa na umri wa miaka 12 alianza kushinda tuzo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ya uzalendo wa nchi yake ya China. Kumbuka kipindi anapewa shavu na Marekani, huko kwenye timu yake ya Wushu alikuwa halipwi chochote, alijitolea kufanya hivyo. Wenzetu wanaanza kuwafundisha watoto wao uzalendo tangu wakiwa vijana wadogo sana. Tofauti na sisi, mtoto mpaka na kuwa mtu mzima unamsikia akisema,
"Bora kuwa mtu wa Ulaya kuliko kuwa mtu wa Afrika."
Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuanzia shuleni hakuna masomo ya uzalendo. Wanafundishwa syllabus zilizotungwa na hao hao mabeberu. Ndio hapo sasa wanaanza kupachukia nyumbani kwao, huku wakitamani kwenda ughaibuni, huko wakafanyiwe mambo ya ajabu ajabu. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson wa Kilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kupata simulizi mbalimbali za kizalendo.